It's another beautiful day, tuko kwenye 254 tunazungumzia kule nchini Kenya, na hapa tunadondoka na story ya mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna, moja kati ya mdada ambaye kiukweli anashikilia headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na nimekusogezea story yake maana ameweza kushare na sisi vitu vingi ambavyo sasa hivi bana anafanya. As we know, Tanasha Donna Oketch ni ambassador ambaye anafanya mauzo ya mask, alafu pia tunaweza tukazungumzia pia ni moja kati ya mtu ambaye anatoa motivation na anakuwa anawaeducate watu kwa namna moja ama nyingine kutumia media tour nyingi ambazo sasa hivi anazifanya. Of course amesema kabisa kwamba ana procedure ya 100% ya concert ambazo anazifanya na anafanya vitu vingi sana kupitia media mbalimbali. Hapa anazungumzia radio, anafanya pia kupitia mitandao ya kijamii na pia anafanya vitu vingine vingi sana. Tanasha Donna Oketch ana kampeni yake ya Stop COVID-19 Together We Can Save Our African People. Ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch anakueleza kwamba we are one Africa. Of course ni moja kati ya mwanadada ambaye anapigana vita vingi sana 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 kupitia hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Unajua alienda mwandamu hivi kidogo katika mitandao mingi sana ya kijamii, watu wakidai kwamba alikataa kama kuwekwa karantini, mambo mengi sana alikuwa anaandamwa nayo. Of course Tanasha Donna Oketch alikanusha na akasema hajawa hata na dalili za corona na wala haijawahi kutokea aweze kutokuelewana na maaskari hata kuweka karantini. Kwa akakanusha zile story kwamba hazina uhalisia. Of course ameweza kushare na sisi katika akaunti yake ya IG akituonyesha kabisa kwamba atakuwa ana moja kati ya concert kubwa sana ambayo atakuwa anaifanya ambako ataianza tarehe 16 ya Mei mpaka tarehe 30 ya Mei 2020 kuanzia saa 4 usiku, ambayo Saturday night itakuwa basi ni live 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 kabisa. Atakuwa ana introduce mambo kama hayo. Tunazungumzia today leo usiku atakuwa anazungumzia ni kitu gani ambacho atakifanya kwenye Stop COVID-19 Together We Can Save Our African People. Huyo ni Tanasha Donna Oketch ndo anakueleza hivyo kwamba we are one Africa. Hicho kitu ambacho anatarajia kukifanya kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 5, atakizungumzia hayo yote atakapokuwa kwenye live mubashara kabisa siku ya Jumamosi usiku. Leo utaweza kuona mengi sana ambayo Tanasha Donna Oketch atayazungumza. Of course atakuwa yuko kwenye NRG Radio, ndiko ambako ataenda kuzungumza mengi sana, atakuwa live kabisa na ataenda kuelezea ni kwa nini ameamua kujikita sana kwenye kustop COVID-19 Together We Can Save Our African People, na akajikita sana kwenye hiki ambacho sasa hivi kinaendelea. Of course ni moja kati ya mwanadada ambaye watu wengi sana wanampenda kwa upande wa Kenya. Of course wapo pia wanaodis, lakini bado anazidi kufanya vizuri. Tanasha Donna Oketch bado watu wanamkubali, bado watu wanapenda kile ambacho anakifanya. Alikuwa anaandamwa kwa hapa kibongobongo na story ambazo zilikuwa zinadai kama Tanasha Donna Oketch vi style fulani hivi anazidi kumisi sana watu ambao wapo kule katika lebo ya WCB, kwa sababu alionekana katika Insta story yake ameweza kumpost Noel, hivyo basi akaweza kuandika love you my at Noel GOTZ, alafu akaweka vimoji vya vikopa vitatu. Watu wakaanza kusema sasa ameanza kuwa miss WCB members, ama alikuwa anataka kuandika Chibu akaogopa. Ndivyo ambavyo watu wengi sana wamedis wakidai kwamba jamani, Tanasha Donna Oketch mbona kama haeleweki, lakini hii inatudhihirishia kwamba Tanasha Donna Oketch huwa akipost katika Insta story yake anamaanisha mengi. Aidha anamaanisha kabisa kwamba huyo ni moja kati ya mtu ambaye sasa hivi pia ana ukaribu naye sana wa dhati, amekuta pia ni mtu ambaye alimuelewa kuliko watu wote ambao alikuwa anaishi nao kipindi ambapo yupo pale Madale, ambako alikuwa ana ukaribu sana na watu ama member families wa WCB. Hivyo ndivyo ambavyo mengi sana yanazungumzwa kwamba oh, Tanasha Donna Oketch ameanza kumiss moment. Tanasha Donna Oketch jamani, anataka kurudi upande wa Chibu. Of course kuna vingi sana ambavyo tunaviona still mpaka sasa hivi Tanasha Donna Oketch anavimiliki ambavyo ni vya Diamond Platnumz na ni tofauti sana na wapenzi wengine wa Diamond Platnumz, yani maex wake. Ukiangalia kwanza ile cheni ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuivaa katika shingo yake ni moja kati ya cheni ambayo alivalishwa na Diamond Platnumz wakiwa kule Zenji Zanzibar, wakiwa wanafanya shooting ya video ya Gere. Hivyo basi ikaonekana kabisa kwamba still bado bwana mambo yapo, upendo bado still upo, lakini tukumbuke kwamba Tanasha Donna Oketch katika ile exclusive interview ambayo alifanyaga akawa anazungumza sana, Anazungumza mengi sana kuhusiana na mahusiano, akakataa kuweka bayana nini ambacho kimehappen, akawa tu anazungumza, lakini anazungumza kwa mafumbo. Akawa anazungumza na kudai kwamba kiukweli yeye hataki tena kuingia kwenye mahusiano. Na kwa Diamond Platnumz tulimsikia kabisa akisema ya kwamba si kwamba wanachukiana na Tanasha Donna Oketch, na sio kwamba Tanasha Donna Oketch basi anachukia wanaume, no, ni kwamba tu amekataa kuweka bayana, kuweka wazi kwamba walishindwa kufikiana malengo, yani alivyokuwa anahitaji Diamond Platnumz Tanasha Donna Oketch awe ili aweze kuwa mke wake, yeye Tanasha Donna Oketch alikuwa hayuko tayari, kwa sababu naye alikuwa na ndoto zake za kuja kuwa moja kati ya mwanamuziki mkubwa sana, na of course tunaona akitupostia kwamba anaandaa vitu vikali international sijui nini, anatuonyesha vitu vingi ambavyo anavifanya na King Kaka, lakini hatujaona kabisa akiturilizia kitu chochote ambacho maybe kina uhalisia, kwa sababu ni moja tu kati ya vitu ambavyo anavieka tunaviona in public, anatupostia kwenye Insta story kwamba yuko studio, yuko kwa producer, anafanya ya kwake. Lakini ni kwa nini basi watu wanauliza mbona hizo EP hazitoki? Mbona kama ni song mbona alitoki? Anakuwa tu anazungumza, anasema kwamba anafanya kitu kikali, ngoma kali inakuja, lakini still bado hajafanya vitu kama hivyo. Kwa watu wakawa wanadisi wanasema kiukweli Tanasha Donna Oketch kama design fulani hivi amedorora sana. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi pia wanakipa nacho udhibitisho ni vile ambavyo anaposti sasa hivi, kwa sababu aposti tena new picha, yani kama amefanya shooting mpya, no, anaposti tu zile picha, yani anafanya mrudio wa picha ambazo tayari alikuwa ameshashoot. Na moja kati ya kitu huwa bana kina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, hata IG ukitaka ufuatiliwe unakuwa updating. Kama umeamua kuwa socialites, basi unaamua kuwa updating, kwa sababu wewe ni moja kati ya mtu ambaye unafuatiliwa sana na mafans wako wanataka kuona kitu kitofauti. Hivyo basi watu wakawa na disu wanasema mbona kama Tanasha amedoda, anakosa hata mkwanja wa kuweza kufanya shooting jamani za tofauti, aweze kutupostia picha mpya. Watu wakawa na disu wanadai kwamba mambo kwa upande wake itakuwa kama design fulani hivi ameenda tofauti, maana akisema awe na kiburi ajilinganishwe na Zari Hassan, wale ni wanawake ambao kidogo walikuwa wameshawekeza. Kwa hiyo yule bana ana ubabe na ana ubavu wa kutokufanya chochote na kutokujinyenyekesha. Lakini kama style fulani hivi watu wamemsi kabisa na kumweleza ya kwamba arudi bana, kama anaona kama mambo ni magumu kuliko ateseke, bora tu arudi. Of course hatujapata udhibitisho wote kwamba Tanasha Donna Oketch ana hali ngumu ya kiuchumi, lakini moja kati ya watu tu ambao wanazungumza kwa stories za chini ya carpet, pia kwa sababu anaonekana na saini madili ya kawaida tu ambayo mkwanja wake sio mrefu, sio mtonyo mrefu sana kivile, anasaini madili ya kawaida sana, na kama hili dili ambalo sasa hivi kiukweli kwa upande wake analifanyia promo sana kwa kuweza kuhamasisha watu waendelee kununua hizo barakoa ambazo moja kati ya ambassador mzuri ni yeye hapo wa barakoa hizo hapo, basi waweze kuunga mkono ili waweze kuprotect wa stay safe. Na kama anavyozungumza mwenyewe kabisa kwamba sisi kama wa Afrika bana tunaweza tukastop COVID-19 kwa sababu tunakuwa together and together we can save our African people. Ndivyo ambavyo wamezungumza. Of course nimekusogezea hiyo story, nimekusogezea moja kati ya kitu kikubwa ambacho Tanasha Donna Oketch anataka kukifanya, ambako itakuwa ni today night atakifanya live kabisa kwenye NRG Radio, na pia vile vile atairusha kwenye mitandao ya kijamii. Mimi najua kabisa kwamba mambo yatatiririka, vitapostiwa vingi, na pia kule bana anaweza akapata interview moja mbili tatu, moja mbili tatu ambazo ataulizwa kuhusiana na Chibu Diamond Platnumz, maisha yake na vitu vingine vingi sana ambavyo atakuwa kwa muda huo hapo, basi ana nafasi ya kuvijibu kama ataamua kuvijibu, maana tushamzoea ni mmoja kati ya mwanadada ambaye anaweza akajibu pia, lakini asijibu kama yeye akachukulia watu wengine akajibu kwa wingi. Huwa hataki sana kujibu kwamba hichi kitu it's me, kwamba maybe alifanya moja, no, anaweza akajibu kwa wanaume wote ama kwa wanawake wote. Of course yeye mwenyewe anajiita sasa hivi Kenyan fighter girl or Tanasha Donna Oketch, kweli tunamkubali ni fighter kweli, anajitahidi, ni moja kati ya mwanadada ambaye ana harakati zake, anafanya vitu vyake vya kitofauti, ana fight to get her own money. Kweli hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kiukweli kinampa pongezi sana. Lakini mimi nikueleze tu kwamba yeye mwenyewe amezungumza na akasema kabisa yeye kwamba utapata FDA approved mask na pia thermometer, utakuwa unajipima pima mwenyewe kahoma nini ukiwa home. Ukiendelea bana kumfuatilia zaidi Tanasha Donna Oketch, na unaagiza kabisa, unahakikisha kabisa we kama Mwafrika basi una stop COVID-19 ukiwa kabisa unaendelea kufanya hiki ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch as example. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni moja kati ya story ambayo ina hit sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazungumza vile ambavyo wao wanaona kwamba hichi kitu hakijakaa poa, Tanasha Donna Oketch kama design fulani hivi anafulia. Vipi kuhusiana na skendo ambayo ilikuwa inaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch amekacha deni la nguo? Je, yeah, Ilikuwa ni story ambayo kiukweli imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unazungumziaje kuhusiana na hilo? Unahisi ni issue ya kweli ama ni story tu watu wameamua kuibuka tu wamchafulie apotee kwenye game? Maana alimwashia moto Lokole, ilikuwa style fulani hivi kama amemshinda kinoma noma, ndio maana ile kitu ikaisha, yani ikamezewa kwa chini chini, maana Wakenya kiukweli walimwamkia Lokole wakaonyesha umoja wao kwa namna hiyo hapo. Mimi nikueleze tu kwamba kiukweli unaweza ukadondoka na comment yako, mtazamo wako kuhusiana na haya madili ambayo sasa hivi Tanasha Donna Oketch anayafanya. Anaendelea kuhakikisha kabisa kwamba ana save Waafrika wengi sana kwa kuendelea na huo ambassador ambao wanao sasa hivi, akihamasisha watu kabisa kwamba wapate FDA approved mask na thermometers ya uweze kupima homa ya joto lako, na vile vile uweze pia kuhakikisha kabisa kwamba unajiprotect ukiwa na watu wengi katika mkusanyiko, hata pia ukiwa unatembea barabarani, ili usiweze kuathirika na COVID-19. Mimi nikueleze tu kwamba unaweza kusubscribe channel yetu ya YouTube ukatana notification, na mimi ni entertainer wako Nia, na kesho nao pia ni siku bana. Endelea kutachi na Bongo kwa sababu Bongo T is the best. Bye bye.